Jumuiya ya Kikristo ina wasiwasi mkubwa kuhusu matukio ya watu kupotea au kuuawa na watu wasiojulikana. Matukio haya yanazua hofu na kupunguza imani kwa vyombo vya ulinzi na kwa vyombo vyetu vya usalama. Na kwa maana hiyo, kwa namna hiyo kuchafua jina jema la serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunaomba, tunashauri uchunguzi wa kina, hatua madhubuti zichukuliwe dhidi ya wahusika na haki ya raia iheshimiwe bila ubaguzi. Tuko tayari kushirikiana na serikali katika kulinda utu wa kila Mtanzania. Jambo la sita, maoni yetu CCT kuhusu katiba mpya. Jumuiya ya Kikristo Tanzania inaona bado kuna umuhimu mkubwa wa kukamilisha mchakato wa katiba mpya itakayoimarisha zaidi misingi ya utawala bora, ya haki za binadamu, maridhiano, demokrasia ya vyama vingi na uhuru kamili wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jumuiya ya Kikristo Tanzania inatoa rai ya kuweko kwa ratiba bayana ya utekelezaji wa mchakato, kuwaelimisha wananchi juu ya hatua zote za mchakato wa kuandaa katiba mpya na kushirikisha kikamilifu katika hatua zote.
Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Hicho ni, lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa na dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa msema mzee wanakuwa wakali, then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.